Hello, karibu kwenye channel yangu. Leo tunapika burger tamu sana na rahisi sana kutengeneza. Basi kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho tujue ni kitu gani tunahitaji. Kwanza kabisa tutahitaji nyama ya kusaga nusu kilo. Pia tutahitaji mikate mitatu, yani slice tatu, ambayo tutaikwangua kwa kutumia hii grater hapa. Pia unaweza kutumia mikate mikavu kama unayo. Na hapo tayari ushamaliza, tutaongeza yai moja kwenye bakuli yetu. Kisha tutaongeza kitunguu saumu nusu kijiko cha chakula pamoja na tangawizi nusu kijiko cha chakula. Na tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai. Alafu tutaweka pilipili mtama nusu kijiko cha chai. Na tutaweka garam masala kijiko kimoja cha chai pamoja na kitunguu kimoja kikubwa na giligilani kidogo. Kisha tutachanganya vitu hivi na kutengeneza mchanganyiko mzuri, kisha tutauacha upumzike kwa nusu saa ili kila kitu kichanganyike vizuri. Na muda huu tukisubiri, basi tutatengeneza sosi ya burger ambayo tutahitaji mayonnaise vijiko viwili vya chakula, tomato ama ketchup vijiko viwili vya chakula. Pia tutahitaji mustard kijiko kimoja cha chakula pamoja na pilipili kidogo, pilipili mtama, au unaweza kuweka zaidi. Na pia tutaweka nusu kijiko kimoja cha chai limao kama hivyo. Na tumemaliza na tutachanganya vizuri mchanganyiko wetu na kuweka pembeni. Kisha kuwa tayari, ambao ni hivyo kama unavyoona upo tayari, tutaweka pembeni. Pia mahitaji mengine tutakayotumia leo, tutatumia lettuce au majani majani kama hayo ya salad. Pia tutahitaji nyanya pamoja na kitunguu. Na nyanya nitazikata kama hivyo unavyoona, slice slice ndogo ndogo kama hivyo, na kitunguu pia tutakata slice kama hivyo hivyo. Jamani, vitunguu vya shida size kama mnavyoona vitunguu ni vidogo dogo sana. Haya, tutarudi kwenye mchanganyiko wetu ukishakuwa tayari kama hivyo unavyoona, hata rangi ushabadilika kiasi. Tutaanza kutengeneza ini pati zetu kama hivyo unavyoona. Tafuta chio kitu ambacho kitaonekana kinalingana na burger kabisa ili isizidi ama isipungue. Alafu utapaka mafuta kama hivyo na utatengeneza. Lakini pia unaweza ukazitengeneza na mkono tu, zitakaa sawa, hazina shida. Au kama una kifaa maalum cha kutengenezea burger, ni burger press zile, unaweza pia ukatumia. Kwa kama hivyo unavyoona, utatoa na hiyo tayari shape kama unavyoona ni nzuri. Tumia karatasi hizo hapo ambazo nazitumia mimi ambayo ni wax paper. Ni nzuri sana kwa ajili ya kazi hii. Lazima uweke hivyo, maana usipotumia nailoni basi lazima zitashikana. Kama hivyo unaona ziko tayari, kwa utatengeneza mchanganyiko wako wote kama hivyo. Hakikisha zinalingana na mkate wako wa burger, yani huo umelinganisha ili. Na kama hivyo tutaweka mafuta kwenye sufuria na yakishachemka kiasi tutaweka hizo nini nyama zetu kama hivyo, nyama za burger kama unavyoona. Na utazipika kwa dakika 8 kila upande ukiwa umefunika bila kugeuza mpaka dakika 8 zipite. Na kama hivyo unavyoona basi dakika 8 zishapita, unaona chini zishaiva upande mmoja na juu unaona kabisa mpaka hiyo rojo rojo, yani maji maji hayo ya nyama yanaanza kuonekana, kwa hiyo inamaanisha ipo tayari. Na utageuza upande mwingine na kuendelea kuipika tena upande huo mwingine kwa dakika 8 pia. Lakini sasa hatua hii kama unataka kuweka cheese ndio itabidi utaiweka cheese yako hapo juu upande huo tayari uliokwisha iva, ili upande ule mwingine ukiwa unaiva wa pili, basi na hiyo cheese huku itaendelea kumelt au kuyeyuka na itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Na kama hivyo unavyoona dakika 8 zishapita na burger zetu zipo tayari. Kama hivyo unavyoona, kwa tutazitoa na tutaendelea na hatua nyingine inayofuata. Tutatoa mafuta yote kwenye frying pan kama hivyo na tutaviweka vitunguu. Mimi sipendi kula vitunguu vibichi, kwa hiyo lazima kidogo ni vigrill. Na tutakata mkate wetu, lakini kama unataka kujua jinsi ya kutengeneza mkate huu, nenda kwenye video nitaweka kwenye description box uone jinsi ya kutengeneza mkate wa burger, ni rahisi sana. Kwa kama hivyo tutavipasha kidogo. Kama unataka kujua jinsi ya kutengeneza mkate huu, nenda kwenye description box, nimeacha video hapo ambayo ni kwa ajili ya kutengeneza burger, utaiona. Na Kama hivyo unavyoona, tutaendelea na mkate wetu hapo upo tayari, pia vitunguu vipo tayari. Tutachukua mkate, tutaweka kwenye ule mkate wa chini kama hivyo unavyoona, tutapaka mayonnaise. Halafu tutaweka majani yetu, yani lettuce au salad, ile majani ya salad. Tutaweka slices za nyanya kama hivyo, unaweza kuweka zaidi pia lakini. Halafu tutaweka nyama sasa ile tulioikaanga. Tutaweka sosi ile ya burger tuliotengeneza kama hivyo. Hakikisha unaweka sosi ya kutosha, sababu ni kitu muhimu sana kwenye burger hicho. Kisha tutaweka nyanya tena slice, unaweza kuweka moja au mbili, wewe tu. Halafu tutaweka vitunguu vile tulivyokuwa tumevigrill jikoni, lakini pia unaweza kutumia kitunguu kibichi kama unapenda, haina shida. Kwa kama hivyo unavyoona. Kisha tutaweka jani tena, na baada ya hapo tutachukua mkate ule wa juu tutaupaka mayonnaise. Halafu tutafunika burger yetu, na hapo burger ipo tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa kama unavyoona. Kitu kitamu, kitu kina mvuto. Kila mtu najua anapenda burger jamani, yani hivyo. Kwa hiyo hakikisha unapika nyumbani, sababu kama hivyo unavyoona ni rahisi sana. Na nyama pia unaweza ukachoma jikoni ama unaweza ukachoma kwenye oven, vyovyote sawa. Mimi nimetumia kukaanga ili iwe rahisi kwa